Press release that ile ndio imeandikwa hapa na Kizungu, nitasoma na Kizungu before that, alafu nikishamaliza kusoma then the president ata expand, ata explain. So nitaisoma kwanza na Kizungu. Bunge la Mwananchi is a countrywide grassroots social movement which advocates for social justice, democracy, and economical empowerment. We exist in all 47 counties. As organization, we actively champion for the social economic rights of all downtrodden since 1990s. And for this reason, we hereby release this statement on behalf of all real sufferers, hustlers, ghetto residents, common wananchi. For we, suddenly disappointed, watched and elected regime still stuck in campaign mode, PR, and reckless statement instead of solving the problems of unemployment, bringing down the cost of living. As a grassroots leaders, we demand the President William Samoei Ruto must with immediate effect stop using delaying tactics to deny Kenyans the promise of the unga 180 bob, fuel of 100, you remember, cheap electricity tokens, lower school fee, etc. He must now get down to work for serving Kenyan equally without political roadshow declaration like that he did yesterday in Homa Bay. The community have already moved on. Don't care who is in power, as long as the government does what best, done what best for us all. Kenyans now we demand as a result, not mere words. As Bunge la Wananchi, we therefore make these three specific demands. One, that the price of unga be reduced to 80. Remember he told us?
Yeah.
The price of fuel to be 100. You remember that? Yes. With immediate effect. Up we are not here or there. It should stand that way.
Yeah.
Job opportunity. Remember he promised us a job. We are waiting for those jobs. Funds for the youth. Na Mama Mboga je? He promised us something. Really? That roadside political pronouncement, number 3, be stopped and government get down to work. The demand must be acted by next week, Monday, October 10th. If not so, we should therefore be an action. Then we shall have no option but to mobilize our members for the peaceful protest and demonstration until our demands are addressed.
Kweli kweli.
Sign Calvin Okoth Gaucho, aka Gaucho, President Bunge la Wananchi. Thank you. So from there, the president will pick it and to elaborate on it. Thank you.
Okay, wanabunge ra. Ra. Wanabunge tibim. Tibim. Okay. Mimi kama president ya wanageto na president ya bunge la wananchi Kenya, nataka kuaddress president mwenzangu William Ruto na deputy wake Gachagua. Nataka niambie Mr. President ya kwamba ulishapata kiti. Sasa wacha side show, wacha sinema, wacha kipindi. Ni wakati sasa ya kufanyia wananchi kazi. Ni kweli si kweli? Kweli. Mr. President, hii mambo ya kila siku mkienda mahali mnasema wale wangwana. President Uhuru Kenyatta sasa yako nyumbani. Raila Odinga sasa yako nyumbani. Hao sio Central Bank, hao sio mradi, hao sio barabara, hao sio mama mboga, hao sio unga. Ni kweli si kweli?
Kweli.
Jana tuliona ukikuwa Kisumu na Homa Bay, ukipromise mambo ya barabara, ukipromise mambo ya cotton, ukipromise mambo ya pamba. Mimi nakuuliza bwana President William Ruto, wakati ulichukua president hivi, ulisema ya kwamba ukikuwa sworn in hivi unga itakuwa 80. Ni kweli si kweli? Kweli. Saa hii mnaenda kumaliza mwezi, unga imezidi kupanda. Bado unakuja na promise zingine kama ile mambo ya unga, mambo ya mafuta, mambo ya token, mambo ya mama mboga, bado hujasettle. Ni kweli si kweli? Bwana President, mimi kama president mwenzako, na mimi ndo nakaa close na hao wana ghetto. Mimi ndo nakaa close na hao mahasla. Mimi sitakupea nafasi. Hasa tabaki utayarisha hao maaskari wako kwa sababu watakuwa wananifunga kila siku, ama unijengee jela kwa nyumba yangu. Si ndio wana ghetto? Si ndio wanabunge? Mimi nakuambia Mr. President William Ruto, Wakati Raila Odinga na Mwai Kibaki waliform serikali 2002, hawakushinda ya kwamba eti ule muungwana Moi alitufunga, eti ule Moi alitukosea, eti huyo ndiye amefanya tufanye hatupati pesa kwa treasury. Wacha side show, Mr. President. Wakina Kibaki walichukua serikali wakaanza kufanya maendeleo. Ni kweli si kweli?
Kweli.
Mimi nakuambia Wakenya washa move on. Hatutaki kujua nani atakuwa nani ni president ama nani atakuwa si president. Sisi haja yetu ni fanyia Wakenya wote kazi bila kuangalia region, bila kuangalia tribe, bila kuangalia county. Ni kweli si kweli? Ya mwisho, Mr. President, umejifanya unapenda watu wa Nyanza sana na Western na Coast. Mimi nakuuliza, kama unapenda watu wa Nyanza, ministry ambayo mzuri mzuri zote ulipeleka Mount Kenya, ministry mzuri mzuri zote ulipeleka Rift Valley, alafu napea Owalo mali anaongea kizungu mingi eti IT sijui what. My friend, Wakenya si wajinga, ni kweli si kweli? My friend, kama ungekuwa unapenda Kenya, Coast ungepea ministry kubwa moja, ungepea Wakisii ministry moja kubwa moja, ungepea watu wa Eastern hapa ministry moja kubwa, ungepea North Eastern the same. Unaweka sinema kipindi, alafu mapastors pia wajui mali wa kuombea. Badala wa kuombea na ukweli, au ni wanakuombea uende na sinema. Umefanya wanabunge wengi wanataka kuhama kwa kanisa. Ni kweli si kweli? Hata nyinyi makanisa msipochunga hapa Kenya tunaona tukikuwa Waislamu ama tukue Warasta ama tujoin Orthodox. Ni kweli si kweli? Kwa sababu nyinyi badala mhubiri ukweli, nyinyi pia mkiona sadaka imetolewa mingi hamuisemi ukweli. Ni kweli si kweli? So mimi naomba Mr. President William Ruto ya kwamba mimi kama president nakuambia ya kwamba kama hutafanya hizi vitu nimesema, kama hutarudisha bei ya unga, kama hutarudisha bei ya fuel, kama utaendelea na sinema, ujue next week Monday tutakuwa kwa barabara. Si ndio wanabunge? Ni kweli si kweli? Na sisi tunasema hivi, si lazima eti hao watu wengine wapigane. Bunge la Wananchi ni social movement na inasimamianga opposition na inasimamianga right ya Wakenya. Ni kweli si kweli? So Mr. President, wewe na Gachagua tunawaambia wacheni na hao. President Uhuru Kenyatta ako nyumbani saa hii. Ulishapata uongozi, sasa ni wakati ya kudeliver ile kitu ulisema. Hii mambo ya kudeliver vitu juu ya gari, watu wakikupigia makofi, kampeni iliisha, tunataka kuona kazi yako. Ni kweli si kweli? Na ukifikiri ni mchezo, next week weka kwa diary yako, next week Monday tutakuwa na maandamano Kenya mzima. Na unajua last week nilisema na ikakuwa, ilikuwa iko kuwa. Sasa mimi wale wanafikiri eti wale walichukua President Kenya hapa eti President Ruto ni Mungu na Deputy Gachagua ni Yesu, mnajidanganya. Wawezi kuwa strong kuliko Nebukadnezar. Wawezi kuwa strong kuliko Museveni. Wawezi kuwa strong kuliko Daniel Arap Moi. Yeye tutabambana na yeye mpaka deliver ile kitu walisema. Wanabunge ra, wanabunge ri, wanabunge tibim, wanabunge tialala. Asanteni na Mwenyezi Mungu awabariki.
Okay.